Wasiwasi kabisa.
Kabisa.
Geita ametamba ujue hapo.
Kawaida yao kutamba.
Anasema anakuja kulipiza kisasi.
Walosema hivyo ni wengi, ila wako wapi sasa hivi?
Na una uhakika na Yanga Afrika leo?
Sina uhakika nao tokea mwaka 1969. Sasa sijui unaongelea Yanga gani?
Mwaka ushindi.
Ushindi ni mwingi.
Hamna wasiwasi. Inaweza katokea jambo hapa.
Ah, gani?
Bora ngoja kwanza.
Hivi mangu unavutaga bangi.
Yenye basi.
Vipi leo unatoka hapa?
Kawaida yetu.
Eh?
Kawaida yetu.
Geita ametamba sana ujue.
Kawaida yao walotamba wote walio wako wapi?
Hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi tokea mwaka 1969. Leo mwaka gani? 2020 na ngapi? 24. Unajua 25. Unajua mambo ni mengi.
Wamesema leo kisasi kinalipwa hapa.
Wenzao wengi walisema visasi vinalipwa. Kama mwenye nyumba amekimbia.
Mwenye nyumba nani?
Mwenye nyumba nani? Mwenye nyumba ametukimbia. Kahamia jirani.
Ndio.
Sasa sijui kama anaweza akaja akatulipiza kisasi hapa. Labda tuende nyumbani kwake.
Ala. Kutokea hapa mtakimbiana wananchi ujue.
Yaani mimi niseme kwamba hivi tumeshazoea kunyoosha mikono, tumezoea yani kufurahi kwamba yeye kama anaona anakuja kutufunga tunamkaribisha.
Ah? Geita hiyo. Alimsumbua Simba. Simba alisumbuliwa na Geita kule.
Kuna Simba na Simba Pole, unamwongelea Simba gani?
Ah, Simba hujui Simba inakusumbua sumbua.
Mimi Simba imenizingua mwaka gani?
Eh?
Mwaka gani?
Hujui Simba? Watu kila siku wanafunga kwa kinaonana.
Onana. Onana huyu huyu.
Wanaona Simba.
Zote zinatokea.
Ndio. Ngapi leo hapa mtu akijichanganya?
Pointi tatu.
Magoli ya na mtabulele itatoka hapa.
Mimi sio mtabiri wa magoli. Mimi sijawahi kuwa fani wa magoli.
Ndio.
Mimi ni fani wa pointi tatu.
Itatoka kwa hiyo.
Zimenyoka yani hazina mbambamba.
Sio za roho mkononi.
Afu msemaji wetu kashasema bado hatujamaliza. Tutaendelea. Tukishamaliza wale 10 ndio tutamwanza sasa kutuliza goli ngapi. Mbona mnatukosea?
Ala. Kama mmejipata hivyo wananchi.
Ah, kawaida yetu.
Eh?
Kawaida yetu.
Sawa, shukrani sana.